Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa anakwenda kujuza kwenye kile ambacho pia kinaendelea kwenye engo ya kimichezo, na hususan hapa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na tetesi za usajili kwa vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga, Azam na vingine pia ambavyo tutagusia gusia juu juu, lakini key points ni Simba na Yanga, wachezaji ambao wanakwenda kupokonyana. Lakini pia nitamuulizia ni wachezaji gani ambaye yeye anadhani wakipigwa panga kwa upande wa Simba na Yanga Africans wakaletwa wengine itakuwa ni vizuri zaidi. Kaka Lugano, uko poa?
Safi, mambo naendaje?
Mungu ni mwema
Kabisa, yani mimi siku zote napendaga niwe naanza na neno Mungu asante, kwa sababu ni neema tu kuwa mzima, ni neema kuwa na afya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa uhai na afya. Wapo ambao walitamani kuwa kama mimi nazungumza hivi, wapo wengine. Ukishajua hivyo utajua kila sehemu itabidi uanze kusema Mungu asante kwa chochote, hata kama una kitu mfukoni, lakini kama una afya, huo ni mtaji wa kwanza.
Najua hii ni bahati. Sawa, tuanze hapa kwenye swala la tetesi za usajili. Huyu anaenda wapi? Nani wanamtaka yule? Simba na Young Africans hapo. Tukianza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Kwa Simba wana kazi kubwa sana ya kuimarisha kikosi chao, na ukiangalia Simba mpaka dakika hii wanavurugana. Mvurugano ambao unaendelea Simba unaweza ukaiathiri timu, hasa kwenda kuwa na malengo sahihi ya kwenda kupata wachezaji ambao wanastahili. Unajua inawezekana kocha kabakia akawa na anahitaji wachezaji, lakini ndani kama kuna mvurugano kwa Simba kuna changamoto. Of course ilisikika taarifa za Simba kwamba wanamendea wampate Pacome Zouzoua, ambaye Yanga wao wenyewe wameshindwana kwa kiasi ambacho Pacome anakitaji. Kwa hiyo Simba wako katika harakati za kumtaka Pacome, wakati Yanga walikuwa wanamtaka Mpanzu, lakini kwa upande wa afisa habari wa Yanga anasema rasmi wamesitisha ule mpango wa kumtaka Mpanzu, lakini Simba bado hatujaona wakionyesha sehemu yote kama wameshinda, wamefika hatua ya kusema inatosha kwa Pacome. Na ndo kiburi ambacho kinampa Pacome sababu ya kutokusaini Yanga, kwa sababu anataka Yanga wafike kiwango ambacho anatamani yeye kupata na Simba nao wafikie ile sehemu, yani vyovyote vile. Unajua wachezaji wanajua, ukimwangalia Pacome, hata ukiangalia sura yake, Pacome ni mtu mzima, umeelewa? Kwa anajua na muda mchache sana kukaa kwenye pichi.
Kwenye industry, yes.
Kwa inatakiwa sasa avune mapema, na anafahamu kuhusiana na Aziz Ki alipata shingapi, anafahamu kiasi ambacho Aziz Ki alikipata na alipata kwa namna gani, na mvutano ulikuwa wa aina gani mpaka ile ikapatikana.
Kwenye space.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wana kazi kweli ya kufanya, lakini Pacome huyo inazungumzwa kwamba kuna baadhi ya timu zinampigia rada za nje zinamhitaji Pacome.
Za nje.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa nafasi pia ya kufikiri. Unajua pia mpira ni biashara kubwa. Kwa hiyo hata mameneja, mawakala wanaangalia kipindi hiki kutengeneza pesa ambayo inaweza ikajibu mahitaji yao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana, lakini kwa upande wa Simba nikizungumza Simba sana, Simba kuna baadhi ya vitu wasipokuwa makini wanaingia kwenye mtego ambao inawezekana Simba ndio ikayumba zaidi. Kama utakuwa umesikia, pamoja na kwamba amezungumzia swala la Pacome, utakuwa umesikia tetesi za baadhi ya viongozi wa Simba, wanachama, zinazungumzwa kwamba wanaenda kuachana na Kapombe, Shomari Kapombe, wanasema Kapombe waachane naye, lakini pia kuachana na Mohamed Hussein Zimbwe au Shabalala. Yaani hayo mambo kama ni ya kweli. Unajua Kapombe ashaye kuzungumzwa muda mrefu sana kwamba Simba achane na Kapombe. Ashaye kuzungumzwa Shabalala kipindi ambacho alitakiwa aende kwenye timu nyingine Afrika Kusini na vitu kama hivyo. Lakini kwa Simba wanakoelekea ni kujibomoa. Yaani Simba kama watafikia maadhimio ya kumuondoa mmoja kati ya watu wawili, kwa maana ya Kapombe na Mohamed Hussein, Simba wanaenda kuyumba kwa kiwango kikubwa.
Wanajibomoa wenyewe. Zimbwe.
Unajua, waulize mafundi, sawa, waulize mafundi wa nyumba. Nyumba inapojengwa, fundi huwa anategemea jiwe ambalo linakaa kwenye kona ndio linaishikilia nyumba. Jiwe kwenye kona likipinda kidogo tu, nyumba haiwezi kunyoka hata siku moja. Si umeelewa? Kwa hiyo jiwe la kwenye kona au likiwekwa hata tofali la kwenye kona, natakiwa liwe stable, lakini liwe na pembe nzuri.
ambalo linaenda kuinyosha nyumba ikaweza kunyoka vizuri. Kwa hiyo ukimzungumzia Pacome, ukimzungumzia Kapombe, Shomari Kapombe, ukimzungumzia na Mohamed Hussein Zimbwe, ni kama Simba ni kama mawe ambayo inaitegemea Simba inyoke vizuri. Ukiachana ukongo wao, ukaaji wa wachezaji wale ndani ya Simba, mchango ambao wako nao hata katika michezo iliyopita. Achana na mechi za Yanga ambao wamecheza juzi, Kapombe anasema alienda kupima umri na Pacome. Lakini Kapombe ni mtu ambaye anakupa energy na ushambulia, yani energy ya ukabaji pamoja na energy ya ushambuliaji kwa kiwango ambacho kinafanana. Umeelewa? Sasa inawezekana watu wakasema umri wa Kapombe umeshaenda, si umri wa Shabalala amekaa muda mrefu. Wasiangalie hicho. Simba natakiwa kuanza kujengwa kwa kupitia kuwepo kwa Kapombe na kwa kuwepo kwa Mohamed Hussein Shabalala. Ukiwaondoa hao, maana yake utashindwa kuitengeneza Simba ambayo ina improve. Kuna makosa ambayo timu nyingi huwa zinafanya na kuna baadhi ya timu ambazo zinafanikiwa. Mfano Yanga, wakati wanakuja kuwatengeneza mabeki au mihimili ya Yanga, waliwatumia baadhi ya wachezaji ambao katika zile nafasi kuleta wachezaji wengine kuwa challenge wale wachezaji. Kwa maana ni hivi, unapotaka kumtoa Kapombe, mletee Kapombe mwingine ambaye ni zaidi ya Kapombe kwenye nafasi ya beki ya kulia. Kama unataka kumtoa Mohamed Hussein Shabalala, aletwe Mohamed Hussein mwingine ambaye atamchallenge, amwambie bwana wewe unatakiwa ukae pembeni.
So kina Kijili walikuja Valentino
Wameshindwa kuwa challenge, wameshindwa kuwapa kutoa quality kama ya Kapombe. Yaani wale wachezaji, mchezaji ambaye akija akimwambia Kapombe unatosha kukaa pembeni, mimi naweza kae nafasi yako, yule ndo anatakiwa kuondoka kwa Kapombe. Yaani Simba ili iweze kuwa imara inamhitaji Kapombe awepo uwanjani, inamhitaji Shabalala awepo uwanjani. Kwa hiyo Simba wapigane vyovyote ili iwe imara Simba hiyo. Lazima wakatafute beki ya kulia ambayo ni zaidi ya Kapombe. Yaani Kapombe akae pembeni, apambanie namba, hata wakizungumzia umri, lakini wasema no, Kapombe abaki hapa. Sawa? Yaani umri usimfanye Kapombe aondoke. Najua mikataba yao ya Kapombe na Shabalala imeshaisha. Wasije kachukulia kigezo kwamba mikataba imeisha. Wataondoka ndio, lakini Simba watastruggle kwa kiwango kikubwa sana. Simba watapata challenge kwa sababu kuja kutafuta quality. Sawa? Kwa kipimo gani utatafuta quality? Lazima uanzie kuipima kuanzia kwa Kapombe kwenye nafasi ya ulinzi. Kwa sababu mchezaji ambaye atajipima na Kapombe ataona Kapombe anaweza akashambulia huku akifanya majukumu yake ya msingi ya ulinzi. Kapombe ana link team wakati huo huo akiwa anajua mimi ni beki. Kuna mchezaji ambaye akaichukue quality kama ile, kama kina nani? Kina Kijiri, nani yule beki mwingine Kapombe yuko naye?
Kizimkazi. Duchu.
Duchu. Duchu ameshindwa kumiti ile level ya Kapombe. Ile ni kipimo, manake kamtafuta mtu mwingine zaidi ya Duchu. Sawa? Valentine Noma kashindwa kuonyesha kama anaweza kukaa kwa nafasi ya nani? Ya Shabalala, na huyo ni international player ambaye kaja pale kumchallenge Shabalala kashindwa. Maana yake Simba wana jukumu la kwenda kumchukua mchezaji mwenye quality kama ile. Kwa hiyo Simba wana kibarua kikubwa sana. Ndani wamevunja kamati ya usajili. Kwa taarifa ambayo tulizipata, kamati ya usajili imevunjwa. Kwa hiyo wana challenge kwa kamati ya usajili ambayo Simba inaenda kufanya. Ikivunja msingi ambao nimeuzungumza kwa wachezaji, wakaja kumleta mwingine aanze kujitafuta yeye. Inawezekana Simba akajiona huyu mchezaji ana kiwango kikubwa, lakini imeshindwa kuwa challenged na mtu ambaye yuko pale mwenye kiwango kama kile. Kwa hiyo kuna mfano mzuri wanasema jini linapofika sehemu, sawa, kuna mtu ambaye ana jini linamsumbua, inatakiwa jini kubwa lije lilimkandamize jini dogo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Simba itabidi waende kwa umakini sana na kwa utaratibu. Hii pressure ambayo anapewa watu nje, bwana atoke Kapombe, atoke Shabalala, mapresha haya kama wakienda nayo itaenda kwa kosi. Kwa upande wa Yanga ni namna tu ya kuboresha na sehemu ya kikosi
Za ndani zinasemekana wameshindwa kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba dhidi ya Clatous Chota Chama.
kabisa. Wameshindwa kuongeza mkataba. Nadhani Yanga wametathmini Chama ambaye sisi tunamjua kwa ubora wake, sawa, lakini hakuweza kupata nafasi ya moja kwa moja kikosi cha Yanga. Umeelewa?
Mpaka pale alivyoondoka Aziz Ki.
Hata alivyoondoka Aziz Ki mabadiliko akaanza kutokea, kwa maana walimu pia anavyokuja anakuja na formation mpya.
Mudathir amekuwa amechukua nafasi zaidi ya Chama. Umeelewa? Lakini Chama huyu huyu ambaye ilionekana akienda Yanga anaweza kupata nafasi. Sawa. Chama huyu ambaye ilionekana kwamba kuondoka kwa Aziz Ki huenda yeye akapata nafasi, bado hakupata nafasi kwa mwalimu. Lakini huyu Chama huyu huyu ambaye Yanga anaenda kumwacha ni Chama ambaye alikuwa akiingia uwanjani anakupa impact nzuri kabisa. Sema ni ile tu inawezekana Chama nikamhukumu ni ile hata makocha pia wana kariba zao. Kuna makocha ambao wanapenda kumuona mchezaji katika eneo fulani anakimbia sana au anakaa na mpira kwa muda huu au anafanya. Yaani ndio maana nakwambiaje, inatakiwa upate bahati kupendwa na kocha. Sawa, ukipendwa na kocha utacheza. Unawezekana ukawa na mchezaji mzuri usipendwe na kocha. Kwa sababu makocha pia wana kariba zao wachezaji. Kwa Chama kinachomgharimu kuondoka Yanga ni kukosa nafasi ya makocha kumchezesha wanaomuelewa. Nisikia taarifa kwamba Yanga mpaka alifikia hatua ya kwamba wamsajili mwaka mmoja na sign fee milioni 50 kwa Chama huyu ambaye mimi namuelewa kwa ubora wake huo. Sawa, kuna baadhi ya timu zinaweza kumpa hela kubwa zaidi kwa sababu bado ana uwezo. Yaani kichwa cha Chama kimekiko sawa sawa. Yaani kichwa nimeelewa ni jinsi ya kumuelewa Chama, kwa maana Chama anahitaji sana kuwa huru kuchezea mpira. Hataki ile mikimbio ya haraka, kukimbizana sana. Mpaka Yanga sasa hivi unajua Chama kaongeza spidi, lakini mpira wa Yanga wa Chama ni pap pap pap, kwa cheki shoulder, peleka huku, mpindue mtu, sogeza na mpira. Kwa hiyo
Young Africans pia wamefikia pia makubaliano ya kuongeza kandarasi ya Khalid Aucho kwa mwaka mmoja. Watu wengi walikuwa wanasema Young Africans labda wangetafuta mbadala wa Khalid Aucho. Labda wameona sokoni bado kumpata mtu kama Aucho ambaye anaweza kutuliza timu kwa namna hii, hawajamuona bado.
Ni swala la kuwa na imani. Wachezaji wapo. Unajua hata Barcelona alivyoondoka Messi, hajawahi kutokea Messi mwingine pale. Sawa, na hata kuja kutokea sababu Messi atabakia kuwa Messi.
Au Yamal.
Umeelewa? Hata ukienda Madrid, hata ukienda wapi, yaani kuna mtu atabakia kuwa ni yeye tu kwa sababu ana ubora ambao na class ambayo kaitengeneza. Kumpata kama Khalid Aucho ni swala la kuamini watu. Kuna watu ambao walikaa kwenye eneo lile la Khalid Aucho ambao mpaka yaani kuna kipindi watu walikuwa wanasema hawezi kutokea mtu kama yule.
Wakina Kamusoko au
Kuna Kamusoko, kuna kipindi kuna mtu anaitwa
Nizikimana alikuwa anacheza namba ile.
nani?
Niyonzima.
Niyonzima. Niyonzima alikuwa aliko juu. Kuna Kamusoko, kuna Mkongo yule nani alikuwa captain Mkokoto Nombe.
Mukoko Tonombe.
Kuna kiungo mwingine aliondokaga pale, alikuwa captain kipindi cha Mwinyi Zahera. Anaitwa nani?
Alikuwa captain wa nchi gani?
Alikuwa captain dakika za mwisho, Mkongo.
Shishimbi Papi.
Shishimbi, Shishimbi. Lakini kuna mtu anaitwa, alikuwa kiungo anaitwa Idi Chuji.
Athman.
Athman Idi Chuji.
Huyo mnoma sana.
Kuna watu walikuwa wanahisi kama hutampata mtu kama yule pale. Athman Idi Chuji alikuwa mfano kama Marcio Maximo.
Lakini
Alikuwa umwambii kitu kuhusiana na kiungo yule pale. Lakini kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba wachezaji wapo. Sawa, Khalid Aucho lazima kuna mtu ambaye anatakiwa kuja kuaminiwa, ambaye inawezekana asiwe kama Khalid Aucho ufundi wake si nini, inawezekana kawa ni bora zaidi kuliko Khalid Aucho, sawa, lakini akawa anatimiza majukumu ya kiungo wa chini kiufundi mwalimu anavyotaka. Yaani ndio hicho unachotakiwa. Yaani ukitaka kuchukua copy and paste ya Khalid Aucho, hakuna, atakuwa ni Khalid Aucho peke yake, kamkopi mwenyewe pakie na picha yake. Lakini kwa uwezo wa kuweza kutimiza majukumu ya kiungo wa chini, naamini wapo wengi sana. Hata nani anaweza kacheza.
nani?
Kutoka Kenya huyu nani?
Duke.
Duke Abuya. Tatizo usitegemee kwamba atakupa kwa kiwango kile kile cha nani?
Cha
Cha Aucho. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo, mwingine yuko direct sana, mwingine anataka kuchezesha kwa staili hii, mwingine ana mikimbio mingi. Kwa hiyo naamini, lakini pengo la Yanga nadhani kama ataondoka Pacome ndio utaanza kuona kama kuna pengo. Umeelewa? Lakini bado kuna kina Pacome wengi anaweza kaja, ni kuaminika tu. Naamini usajili wa sasa hivi uko kwenye tekniki kubwa sana kwa Yanga kubakia kwenye ubora ule ule, yani usajili mchezaji bora, manake kama unamuondoa Chama, unachana Chama, manake umlete mtu ambaye ni backup. Unajua mchezaji ambaye yuko ndani ya uwanja anataka kumuona mtu ambaye yuko kwenye benchi Ana ubora kiasi gani, na apambane huko ndani, sije kakaa kwenye ile benchi. Kwa Yanga wana kazi, hata kama anaachana na Chama, wana kazi ya kumtafuta mtu ambaye ataenda kudhihirisha ubora wa wale ambao wako ndani, waseme da, kuna mtu yuko pale nje.
Nikizembea namba itoe.
Nikizembea tu nimekula benchi. Umeelewa?
Lugano, yes. Lugano, tumalize kwa kuwakata. Tuanzie hapa hapa Young Africans. Tumkate nani, nani abaki? Kwanza tuwakate ambao wanatakiwa kukatika, then kwamba hawa ambao umewakata wewe ndio Yanga watakuwa kufanya hizo sajili. Tukianzia nyuma kabisa kwa Djigui Diarra, kwa mabeki na maanisha mpaka kufika juu kwa namba 9.
Kwa Yanga Djigui Diarra,
Mitano tena.
mimi nadhani kuna haja ya kumleta kocha kwa maana ya golikipa mwingine.
Kwamba tuachane naye yule Diarra au
Djigui Diarra sio golikipa mbaya. Lakini mimi binafsi kuna makosa ambayo nimeshaanza kuiona kwa Diarra.
Diarra aendelee kusalia ama achinjwe.
Sema kwa sababu unajua timu ambayo haifikiwi mara nyingi huwezi kuona kama ina makosa, lakini Djigui Diarra pia na makosa baadhi.
Sasa
Ila sasa kutokana na faida ambazo yuko nayo Djigui Diarra, kumpata mchezaji wa kariba ya Djigui Diarra ndio hapo inakuja changamoto.
Ni wewe.
Ndio maana nasema mimi binafsi namuona Djigui Diarra na makosa. Yanga anaweza kaachana na Djigui Diarra. Tatizo ni kwamba utapata quality kama ya Djigui Diarra.
Kwa hiyo mimi nataka kusikia kutoka kwako, tumkate Diarra ama tumwache?
Diarra kwa ubora aliokuwa nao anaweza kaachwa.
Tumwache. Tunarudi kwa upande wa beki wa kulia. Yuko Israel Mwenda kesha rudi kwao. Israel Mwenda kesha rudi kwao. Alikuwa si wa kwao moja kwa moja. Singida, sawa. Tuachane na Mwenda. Labda wakimhitaji tena sawa. Beki wa kulia sasa hivi aliosalia hapa ni Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kibwana Shomari.
Kibwana kaproof, ila Kwasi tunajua ubora wake, lakini kuna haja ya kuachana naye.
Lakini majeraha
Unajua Yanga wasitaki sasa hivi hawataki kuishi na mtu kwa matumaini ya juzi alifanya nini. Wataki kuishi kwenye performance.
ya current, si ndio?
Quality, quality, quality na kubakia kwa quality. Mtu unaweza shangaa hata kastafu miaka kibao, lakini bado quality yako utaizungumza.
Sawa, kwa hiyo
Performance mpaka arudi kipindi hicho ametoka kwenye majeraha, aje recover vizuri, bado itamchukua muda mrefu. Yanga anataka mtu ambaye ukiwasha tu yeye anaenda mazima. Umeelewa?
hapo kwenye beki wa kulia tunamkata Yao Kouassi, bwana anasalia. Tunatafuta mtu mwingine kwa maana hiyo. Twende tukakate upande wa kushoto. Yuko Shadrack Isaka Boka. Pamoja na nani? Na Kibabage. Kibabage endelee kusalia ama watu wamle nyama? Shadrack Boka asalia ama watu wapite naye?
Wote wachezaji kwangu ni muhimu sana.
Kwa hiyo waendelee kusalia.
Isaka Boka mimi namuona ni mzuri, labda kama utaenda kuichukua quality ambayo umeona ni zaidi ya ile. Sawa? Lakini ukija kwa Kibabage pia kwa wachezaji wa ndani. Sawa, Kibabage ni mchezaji ambaye akiwa anakusaidia mashambulizi ya mbele, sawa? Anakusaidia kuingia ndani ya box. Boka ni kitu ambacho hakiwezi. One against one, Boka labda kusaidia cross tu. Sawa? Atapiga pasi akimbie, apige cross. Lakini Kibabage ni mtu ambaye anaweza akaingia kwenye box akaenda kuwa pressurize kwa maana ya timu pinzani. Ni aina ya wachezaji wa kizazi ambacho sasa hivi kinatakiwa. Unapokuwa beki wa kushoto, na nikwambie Kibabage Yanga tu ndo wamempa majukumu ya kuwa beki wa kushoto. Sawa? Lakini yule ni winga kabisa. Alishakwenda mpaka Morocco akiwa Mtibwa Sugar, ni mtu ambaye anatoka pembeni kama winga. Kwa hiyo kuwepo na majukumu ya kuwa beki na sehemu ya beki anaitendea haki ni kitu ambacho Yanga inapa faida sana anapoenda kushambulia, inapoenda kuongeza, anapo overlap. Sawa, anapo overlap inasaidia. Lakini pia uzuri wa Kibwana wa nani wa Kibabage ana underlap pia. Msaada wa mtu ambaye ana overlap na ku underlap ni kwamba anakupa option zote mbili, alafu anarudi kwenda kuzuia. Makosa ni kwamba huwa anachelewesha sana kufanya maamuzi muda mwingine kwenye miguu yake, anapokuwa anajua labda yuko kwenye mtego mgumu, anaweza kabakia na mpira mpaka anataka kuchukua. Lakini moja kati ya wachezaji ambao tuko nayo hapa ndani wenye ubora ambao Yanga endelee kubakia naye kwa sababu ana faida kubwa sana kusaidia mashambulizi.
Sawa, kwenye safu ya viungo nikitaja mmoja mmoja nadhani tutakesha. Kwenye safu ya kiungo pale cha Young Africans, Mudathiri, Duke Abuya, Khalid Aucho, wakina Andabwile ambao wako nje. Yes, hapo nachanganya wakina Pacome wote viungo wale. Wakina Farid Musa ambao mara nyingi hawapati nafasi. Unaona kwenye safu ya kiungo kuna haja ya kumleta mtu na kumuondoa mtu.
Kwenye safu ya kiungo Andambwile ni kiungo mzuri sana, lakini
Majeraha
hakuonyesha majeraha yalimpata ndio, lakini hakuonyesha ule ubora wake kwenye safu ya kiungo. Ilikuwa ni chaguo kama sio la tatu, ilikuwa ni chaguo la ziada. Umeelewa?
Kwa hiyo Aziz Andabwile inawezekana Yanga akampa mkono wa kwaheri, lakini mimi binafsi naamini ni mmoja kati ya wachezaji wazuri wenye utulivu, ingawaje hana spidi kubwa, lakini wenye utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo naamini sema kukata sema kiungo Aziz Andabwile inawezekana akapitiwa X.
Faridi Musa.
Faridi Musa, mimi binafsi katika wachezaji wa Yanga ambao hawakunikosha Faridi Musa.
Kwa hiyo naye
Faridi Musa yule pale anatakiwa akajitafakari kwenye timu zingine, kwa sababu Faridi Musa yani unajua unapokuwa kwenye nafasi unacheza namba 10 winga na anacheza namba nyingi sana Faridi Musa. Ni kirako unaweza kumuita hivyo, lakini ni mchezaji ambaye hayupo tayari kuriski. Yaani Faridi Musa ni pa pa pa, lakini anaweza akaona labda kwenye zile corridor anaweza kapita na mpira akaenda kufanya maajabu mengine, anashindwa kuonyesha ubora wake. Faridi Musa amejikuta ni mchezaji wa kawaida, tofauti na kipindi kile ambacho Faridi Musa yuko Azam. Faridi Musa alikuwa wa moto sana Azam. Umeelewa? Mpaka kwenda Hispania tutegemea pengine angeongeza ubora wa kujiongeza zaidi, lakini inawezekana majeraha yamefanya kuwa muoga hata kuwa kusogeana kwenye mili, kwenye contact zile amekuwa muoga. Ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho kakionyesha Pacome. Pacome anajaribu kuriski, kutafuta space na mazie corridor kuingia ndani. Angalau unajua unaweza kuwa na mpira sawa, unajua nikimpunguza huyu nikisogea pale mbele na yule mwenzangu ambaye mbele akampa mpira vizuri. Faridi Musa amekuwa mtu wa kurukaruka, ameshindwa hata mwenyewe kujiamini na pia na kuaminika. Kwa hiyo chaguo ambalo na watu ambao wako nao Musa kwenye nafasi zake wanampa challenge, nafasi ya winga ambako anakuwepo Pacome, si ndio? Anakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, pale alikuwepo Aziki, bado nafasi zote anazocheza yeye yote kuna watu ambao wanamzidi quality.
Maxi Mzize wote wanakuwa. Chama pia na yeye anapeleka ubora
Sasa Faridi Musa ni namna ya kuchagua akaende sehemu ambapo ataenda kuwa na uwezo wa kupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara na inawezekana akarudi kwenye kiwango chake cha kawaida. Lakini mtu ambaye anachezea left footer kwa jinsi anavyocheza, anacheza kawaida. Yani haonyeshi kama, unajua kuna sehemu unamuona kama mchezaji ana space, unasema hapa sasa anaenda kufanya kitu kikubwa. Faridi Musa hakufi hicho kitu. Anaweza kushangaa sehemu anarudisha mpira nyuma.
Eneo la namba 9.
Yani backup. Namba 9 kwa upande wa Yanga, kama atabakia Mzize, mimi binafsi kwa Dube kafanya vizuri kwa kiwango chake, lakini mimi sioni kama Dube ana ule ubora. Unajua Dube kapata nafasi Yanga kucheza, watu hawajaelewa. Dube kapata nafasi Yanga kucheza kwa sababu wamuumize nani? Azam, ambao walimchukua nani? Walimchukua Faisal. Lakini Dube kama wangesema mizani iwe sawa hivi, First 11 kwenye kikosi cha Yanga alikuwa ni
Musonda, Mzize.
Mzize. Sawa. Alafu Duke nani Dube ndo angekuwa anafuata baadaye.
Sawa.
Mzize ana ubora mkubwa sana
Dube.
kuliko Dube, lakini watu walikuwa wanamlazimisha acheze nani? Acheze Dube, acheze Dube, acheze Dube. Kwa hiyo mimi ukiniambia ni mkate mmoja naweza kumkata Dube na mwacha Mzize.
Lugano tumalize. Nikatie watu wako wa Simba ambao unaona hawa walizingua msimu uliopita. Simba Sports Club.
Kwenye sefu kwenye hebu uliza hivi.
Ama nikuulize tu huyu abaki abaki. Sawa. Tuanzie nyuma. Kamara abaki asibaki?
Kamara abaki.
Kamara abaki.
Lakini kwa utovu wa nidhamu Simba anaweza kaangalia, kwa sababu tumeona, nimesikia taarifa za Kamara ndani ya Simba kuna utovu wa nidhamu.
Ali Salim Katoro.
Anatakiwa kaangalie malisho mengine, aondoke.
Maisha mengine. Shabalala Kapombe.
Wale sio wa kuondoka.
Katikati pale kuna Che Fondoh Malone, kuna Hamza Abdulrazak pamoja na Chamou Karaboue.
Kwa upande wa wachezaji wa ndani Hamza abakie.
Hamza baki.
Lakini kwa wachezaji wa nje Fondo aondoke, kwa sababu psychological ya Fondoh Malone imeshaharibika kabisa ndani ya Simba.
Che Fondoh, Chamou
Chamano anaweza kumbakiza kwa sababu ya ameimprove, lakini anahitaji kuboresha kiwango chake.
unaweza kumbakiza. Kagoma bila shaka wewe huwezi kumkata huyo. Ngoma Kagoma na Ngoma si hakuna unamkata hapo.
Ngoma kashaondoka tayari.
Ah, yes, Ngoma alishaaga.
Ngoma kashaondoka. Kwa Kagoma ni jiwe pia linatakiwa libakie.
Kagoma kabaki. Debre
Fernandez anatakiwa kubakia.
Okejepha.
Okejepha kwa heri.
Kwaheri. Sawa, Mutale, Budo Messi.
Budo Simba waendelee kuota ndoto ambazo waliziota dakika za mwisho. Dakika za mwisho walikuja kuonekana kama mchezaji bora mpaka kwenye fainali akawa mchezaji bora wa fainali.
Elie Mpanzu. Na kwenye dabi akazingua.
Lakini mimi binafsi ningekuwa kocha ningemruhusu tena akatafuta sehemu nyingine, kwa sababu amekuja kuwaka mwishoni. Hapa katikati inawezekana akaanza pia vibaya, lakini wabakie na ndoto hiyo. Huenda hiki kilichotokea kwa sababu yani kama ana beti, si ndio? Kwa hiyo wabakie kama ana beti, inawezekana akakliki au baadaye akarudi kule Maji ya moto kawaida kurudi kwenye ubaridi.
Kibisawala Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu
Wanakunyonga Simba.
hakuna mtu ambaye anaweza akasema aondoke Mpanzu.
Simba anakunyonga. Amesalia Christian Leonel Ateba pamoja na Dese Mukwala. Nani abaki, nani aondoke?
Mi binafsi ukiniambia ni abakie nani, mimi Dese Mukwala naona bora abaki Mukwala kwa sababu Ateba ni mchezaji mzuri, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo yanaonekana kabisa kwa Ateba. Hata msimu ujao inawezekana atabidi apate kazi sana ya kuimprove kwa sababu Ateba ukiangalia kapata michezo mingi sana kuliko Mukwala, kapata michezo michache, lakini magoli yanalingana yote magoli 13. Sasa utamwacha nani? Maana yake hapo namkata Ateba kutokana na quality ambayo ameonyesha. Amekuwa na makosa mengi tofauti na Mukwala. Huenda kama Ateba angekuwa anatumia nafasi zake vizuri angefunga magoli mengi sana, kwa sababu Ateba mpaka sasa hata magoli tunayozungumza 13 haya ana penalty kama sijakosea kama 5 penalty. Maana bila penalty ungemnyima penalty angekuwa na magoli labda 10 au 9. Kwa hiyo unamwangalia Dese Mukwala ambaye yeye kaingia moja kwa moja bila kuwa na penalty hata moja. Kwa hiyo mimi naona Mukwala ana deserve kwa vya kutosha kabisa kuliko Ateba.
Shukrani sana.
Asante sana.